Wetu waliweza kupatiwa ujuzi na utaalamu, kuongezewa maarifa zaidi. Kwa hiyo maana yake tunaamini kwamba wenzetu wa Plan watakapokuwa wanaondoka, wataalamu ambao wamepewa elimu hii na wamekuwa wakishirikishwa wataendelea kusimama na kuweka hali ambayo haitaweka mapungufu, haitaonyesha kwamba kuna magepu pale katikati, kwamba tunaondoka lakini bado watu wataendelea kusimamia miradi hii bila shida. Kwa upande wa Afrika, shirika la Plan International Tanzania walituwezesha kuboresha mazingira ya kutolea huduma za afya kwa kujenga zahanati ya Magindu, Mwanabwito, Ruvu Station, Kikongo, Ngeta, Visiga na kituo cha afya Mlandizi. Shirika pia liliwezesha ujenzi wa nyumba 4 za watumishi wa afya katika maeneo husika. Kwa upande wa elimu, shirika la Plan International lilihakikisha kuwa mazingira ya kutolea elimu kwa watoto wetu wanaoboreshwa yanaboreshwa. Hivyo basi, kwa ushirikiano na serikali ya wilaya ya Kibaha pamoja na jamii, shirika liliwezesha ujenzi wa vyumba 108 vya madarasa katika shule za msingi, ujenzi wa nyumba za walimu 18, ujenzi wa ofisi za walimu 11, ujenzi wa majiko katika shule za Tumaini, Mwanabwito na Misugusugu, ujenzi wa vyoo 287 vya kisasa mashuleni, majengo 14 ya shule za awali, samani mashuleni, yaani madawati, meza, viti na vitabu kwa shule za msingi, ujenzi wa bweni la wasichana katika shule ya sekondari Ruvu Station. Ufadhili ambao ulilenga kuongeza wigo wa ulinzi kwa mtoto wa kike.
Plan operates in 13 regions here in Tanzania, and what we are looking at is possibly moving to another area, Rukwa, as a possible area of intervention. But if there are opportunities, we will also continue to engage with the community here if there are opportunities emerge. But we are now focusing mainly in areas which will be more in need, having been here for 22 years. We think we can also support other areas that have not received this kind of support. Yeah, and Rukwa is one we are looking as a possibility. It is not a simple journey to make. As we know, in most of these communities, we have significant issues around child marriage. We've had issues within the Maasai community around FGM. We've had the issues, other issues around access to basic services, education for both the young children who have not joined the formal primary system, but also for those who are in the primary system, long distances. So my thinking is, with the support, working collaboratively with the communities, we've been able to provide opportunities for girls to express themselves, for them to raise issues in the communities, but also provide empowerment activities that can sustain the development efforts in this area.
Ningependa kuwaeleza kwamba hii sio kwaheri, bali kwa kuwa Kibaha imefuzu kuwa na viashiria vyote vya maendeleo. Ni vyema pia maeneo mengine vyenye uhitaji ya kuweza kunufaika na kuendelea. Hivyo basi ushirikiano wa Plan International utazidi kudumu. Kama kuna lolote tunaweza kushirikiana, Msisite kutushirikisha kwani sisi ni ndugu.
Plan International Tanzania katika ofisi za Kibaha wametangaza kufunga ofisi zao na utekelezaji wa miradi tuliyoitaja yapata miaka 2 sasa. Lakini tangu kipindi hicho hadi leo watoto na jamii kwa ujumla tumeshindwa kuizoea sauti inayotaja kuondoka kwa Plani, kwani Plani kwetu walikuwa zaidi ya wazazi, walezi na wadau muhimu waliobadili maisha yetu kutoka kwenye hali duni na kutuweka hapa tulipo.